Hao ni watekaji hao. Hao naona hapo juu hao. Hao ni watekaji kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu John Heche, anakuambia kwamba hao ni watekaji, na hiyo ni video ameiachia kwamba ikionyesha jinsi gani watekaji walivyoenda kwenye nyumba yake na kuhitaji kumteka. Kwa hiyo walivyofika kwenye hiyo video kama unavyoona kwamba hiyo ni CCTV camera, wakaanza kuulizia watu wa njiani, hivi Heche anakaa wapi? Eti Heche anakaa wapi? Baada ya kuulizia watekaji wakawa wameondoka. Unaona? Kwa madai yake anasema kwamba hao watekaji usajili wa hiyo gari ilikuwa ni ya nadhani kama sijui ni ya Katapila. Sasa jamani, ndio ile nilouliza swali nilouliza jana. Hivi kweli mtekaji, mimi najua ili akufuatilie mtu kama Heche au mashuhuri lazima awe na full details, full information kuhusu wewe. Ajue unapendaga kwenda wapi asubuhi, jioni unapendaga kwenda wapi, ajue mara nyingi muda gani unapenda kuwa nyumbani, ajue nyumba yako unaishi vipi, unaishi na nani. Kwa lazima mtu unavyotaka kufanya mambo vitendo kama hivyo uwe na full information na mtu. Sasa hivi kweli kuna mtekaji ambaye atafika kwamba anafika tu anaanza kukuulizia eti kwa fulani ni wapi? Huyo ni mtekaji au ni kibaka? Tunalaani na laani vikali vitendo vya utekaji. Yaani mimi sivifurahii kabisa. Na vilaani vikali. Na vilaani mno vitendo vya utekaji. Lakini vitu vingine kabla hujafikisha kwenye jamii tuvitathmini kwanza, hata pia kwa akili ya kawaida. Maana wanasiasa nao wana mambo mengi sana. Wanasiasa wana mambo mengi sana. Kwa vitu vingine jamani, tusipende kuzua taharuki na kuzua drama. Sina uhakika sana na kile ambacho amekiongea kwamba ni cha ukweli au ni cha uongo, lakini kwa mtazamo wangu mimi na mafikirio yangu mimi naona kabisa hamna watekaji hapo. Mtekaji anaulizia kwa mtu, wewe ni mtekaji kweli? Kitu kingine, mimi nimeishi sana South Africa, nimeishi miaka mingi kidogo. Kuna matukio mengi sana ya uhalifu. Watu mpaka wanakuja kumdhuru mtu au watu mpaka wanakuja wanamkamata mtu. Wana full information zake, nimeona wanakuwa na full details kuhusu huyo mtu. South Africa ni miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza kwa criminal records.